Leo Disemba 29 visiwani Zanzibar, Feisal Salum Fei Toto ameonekana kwenye uwanja wa huko visiwani Zanzibar akichezea mechi kati ya JKU na Mlandege, ambapo Feisal Salum alivalia jezi ya JKU katika mchezo ambapo JKU aliibuka na ushindi wa mabao 4-2, huku Feisal Salum Fei Toto akifunga bao moja katika ushindi wa mabao 4 ambao JKU waliupata. Feisal Salum amezua sintofahamu mara baada ya kuonekana akichezea JKU huku akiwa na mkataba na klabu yake ya Yanga ambapo mkataba wake unamalizika mwaka 2024. Huku pia Feisal Salum akizua sintofahamu kwa mashabiki wa Yanga ambao wamehoji kuhusiana na kitendo hicho cha Feisal Salum, anawezekana vipi kuchezea na kuvalia jezi ya JKU wakati bado ana mkataba na klabu yake ya Yanga, jambo ambalo limeendelea kuzua sitofahamu kubwa kwa Feisal Salum na kuibua mzozo mkubwa, jambo hilo likionekana kwamba ni kinyume na makubaliano na mkataba kati ya Feisal Salum pamoja na Yanga.